Kuna Feed Force ambaye alikuwa anani time ananichungulia kwenye kona. Umeona? Mimi nakuja sielewi. Mi mawazo yangu ni kunje ile kona niruke ukuta nicheze. Sasa ndo kakaa katika ile kona kashika mbao.
Sawa.
Ile 2x2 unazipata zile 2x2.
Ndio.
Ya. Ile nakunja kona tu nilipokea kifua. Mimi ni mdogo, alonipiga ni mtu mwenye mazoezi kuliko hata mimi.
Alipiga.
Yani alibonda, kupiga atapiga hivi, kubonda na kandamiza, yani aliikandamiza. Nikashuka chini. Lakini yote mtoto wa kike apate ile shilingi 30,000.
Ndio.
Darasa la saba hiyo. Nikashuka chini, nikajikunja yani mithili ya mtoto kuzaliwa, si unajua unajikunja tena hivi. Yani unakinga usiumie.
Yeah.
Ya, nilikinga nisiumie mbele. Yani humu bora apige huko. Nikakinga nisiumie sema. Walipiga, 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 walipiga vya kutosha. Bahati nzuri wanajeshi wa patrol wanapita.
Ndio.
Gari ya patrol ya wanajeshi inapita. Pia hadi pale. Huyu nani huyo?
Ndio.
Nyie mnampiga nani huyo? Akatamka Roger Fido. Ah, kumbe huyu kibaka.
Kwa maana kwamba hadi wao wanakujua
Hadi wanajeshi wenyewe walikuwa wanajua kwamba dogo anachafua, sio kuchafua tu kweli, sio kuchafua tu uraiani, hadi kwao nilikuwa anachafua. Yaani alikuwa wanajeshi nilikuwa anachafua, Field Force nilikuwa anachafua, kana kwamba mimi nilikuwa nimeshindikana.
bwana.
Ah, huyu kibaka. Kibaka pigeni huyo. Wao wakaingia kwenye gari, gia mbele.
Wakaacha msala.
Wakaacha msala.
Wamekuachia raia sasa.
Yakaenda kununuliwa mafuta mjomba.
Ndio.
Yalinunuliwa mafuta. Nunuliwa mafuta, mtu kaja na kiberiti.
Wewe hapo tena ushashukuru.
Yaani mimi hapo tena nijua tena wanajeshi wanakuja watanichukua.
Ndio.
Bora ulichukuliwa na wanajeshi. Yaani wangenichukua wao ingekuwa ni bora. Kwa mimi hapa nilivyokuwa kwa muda ule situation ile ya kufa kumwagiwa mafuta, ingekuwa bora nisingekufa. Yaani nilikuwa nasema bora angenichukua ningepigwa ila ningetoka.
Ndio.
Kuliko hapa nachomwa moto. Kweli akachukua akanivesha tairi. Umeona? Kunivesha tairi, bado hajamwagia mafuta, namuona yule binti na baba yake wanapita.
Ambaye bwana.
Namuona yule binti na baba yake wanapita. Unajua mimi hapa moyoni nasema tayari nishapata ukombozi. Nitatetewa.
Ndio.
Yule mzee akachungulia, yule mbona kama rafiki yako akafanya nini? Akaiba. Nenda kamtetee. Mzee anamwambia mtoto, nenda kamtetee. Yule demu mwanangu akanikataa. Unajua alinikataa.
Yaani kama hakujui.
Kama nijue bwana, siwezi nikaenda pale, naogopa. Mzee yenyewe akawa anaogopa. Chanzo hakijulikani. Je, unaenda wewe mmoja? Sawa. Kuna zaidi ya watu 100, kumbuka, wanaonipiga. Je, watakuelewa wewe mtu mmoja? Kwa haraka haraka haitawezekana. Ya. Wakaondoka.
Kwa kweli hiyo uliichukuliaje sasa?
Kwangu mimi yani ile pale ilikuwa yani kwangu mimi kwa sababu nilikuwa nafanya ilishanikuta zaidi ya mara moja. Umeona? Yaani nilikuwa naona kitu cha kawaida.
Namaanisha kwamba mwanamke kukukataa ya, na ukizingatia ulikuwa unatafuta kitu cha kwa ajili yake yeye.
Kunikataa. Napambana kwa ajili yake.
Alivyokataa kufanya hayo maamuzi kwamba kamwombe msamaha, hapana siendi.
Siendi.
Wewe ulichukuliaje kwa upande wako?
Iliniuma kwamba mimi nateseka kwa ajili ya mtu, alafu mtu anakuta nipo, yani nateseka kwa ajili yake yeye, anakuta nipo kwenye tatizo, anashindwa kunisave wakati mimi natafuta kile kitu ili yeye afanyaje?
Ndio.
Afaidike. Iliniuma mno. Iliniuma sana. Iliniuma, yani iliniuma sikufichi, iliniuma mno. Umeona?
Yeah.
Kweli walivyoondoka wakachukua yale mafuta, wale yule binti na babake walivyoondoka wakachukua mafuta wakanimwagia. Si unajua mchawi kuwasha kiberiti. Ahadi ya kufa kama sio yako sio yako.
Sio kama haijapangwa haijapangwa.
Haijapangwa haijapangwa tu. Wakaja walionelea vichwa vibovu. Wakakamata watu kama wanne hivi, walipiga kipigo ambacho wao wenyewe hata walivyonipiga mimi pale kilikuwa sio kipigo. Yaani wao walipigwa kupigwa ni mande. Walipigwa, ukichukulia wale ni walimu wa ngumi. Waliwagusa dakika mbili tu wapo chini hapo.
Na muda huo raia wanaangalia tu.
Ama walikuwa wamechukua reaction gani?
Watu washarudi nyuma kwa sababu wanajulikana wale ni watu aina gani. Alafu walivyoingia hawakuingia tu mikono mitupu. Walikuwa wamebeba, mmoja amebeba kisu, mwingine anapanga. Ya, wakaja kanigadi. Wakatoa kauli ya kishujaa. Mwenye uwezo wa kuwasha kiberiti na awasha tupe.
Anayethubutu.
Anayethubutu, anayejiona yeye kakamilika, awashe kiberiti akitupe hapa. Walikaa kama dakika 5 wasubiri.
Ndio.
Au mwenye hoja yoyote, yani mwenye nguvu yoyote ya kutuzuia sisi tusimchukue huyu na sogee. Hadi yule Field Force, sikwambii sana, hadi yule Field Force aliogopa. Na mtu wa kwanza kumwanza, walimwanza yule Field Force.
Walimwanza kumpiga au?
Ya.
Naye askari alipigwa.
Walipoingia, yani walipoingia ni mtu wa kwanza kumkamata. Yani walipoingia ndani katikati ya dimba, waliangalia ni nani ambao yupo kipaumbele, kwa sababu yule kidogo alikuwa tough, alikuwa ni mtu wa mazoezi. Walianza naye, walimpiga, wakachukua na watu wengine watatu wakapiga, wakawakalisha chini na ndo watu kusogea nyuma.
Kwa hiyo unataka kuniambia muda unapigwa, huyo askari alikuwepo hapo.
Alikuwepo na yeye ndo alikuwa kuondoka.
Akuondoka baada ya kukupiga. Kwa hiyo alikuwa anashuhudia kitendo ambacho kinafanyika.
Yeah. Kwa hiyo walipofika walianza na yeye, wakapiga na watu wengine pale, watu kuogopa sasa, kwa sababu washamjua ni nani, walioingia ni akina nani na wana tabia gani au wana skendo gani.
Ndio.
Watu wote wakaanza kurudi nyuma, wengine wanajiachia, wanaondoka. Kweli brother, wakanichukua kaniweka hapa begani, pamoja na pikipiki yao, akakaa pale mmoja mbele, mwingine akanipakata, kanipeleka geto. Kuna demu fulani hivi, yeye ni dokta wa hospitali kuu Dodoma.
Ndio.
Yani yeye ni dokta, ni dada yake na huyo Kizamba.
Wewe mwenzenu katika hilo kundi.
Yani wao wapo watoto watano, lakini wanne wote wa kike, alibaki peke yake, wa kiume peke yake, ila huyo mwingine Fido, yani yeye ni yeye katika familia, yani yeye ndo mtoto mmoja tu
Mmoja tu. Na anafanya mambo hayo ya kuhatarisha maisha.
na ndo anafanya mambo hayo. Ya akaja akaenda akaongea na dada yake, dada yake akaja pale geto.
Na watu wote mliokutana hapo, mlikutana katika, yani inamaanisha maisha yenu yalikuwa wote hali ya chini, ama wengine walitoka maisha, yani ilikuwa kwa vipi?
Hapana, yani peke yangu ndo nilikuwa mtu mwenye hali ya chini peke yangu, kwa sababu kwa story, yani wao wana story ndefu kidogo. Ya peke yangu ndo nilikuwa na hali ya chini, kwa sababu Fido na Kizamba wao wametokea katika familia yenye pesa, sio yenye pesa tu, yenye kujiweza. Sawa, ni yani chanzo cha wao kutengwa na familia au chanzo cha wao au chanzo cha Fido kutengwa na ndugu zake, sawa, na baba yake na mama yake, ni yeye kusema sitasoma tena, na uwezo wa kujitafutia na uwezo wa kupigana, nitaenda kuwa champion mtaani.
Ndio.
Akakosa nafasi ya kuwa champion, akaingia kama mkabaji, na pia alikuwa ni mkufuzi mzuri dojo ya.
Ndio, ndio.
Ila yule mwingine yule Kizamba alisoma, lakini alikuwa na ukaribu na Fido. Alivyoona mwenzie kaacha shule, alikuwa anasoma shule moja, ilikuwa inaitwa Darul Muslimin, shule ya Kiislamu ya kulipia. Ya, alivyoona mwenzie kaacha na mtaani anapata pesa, ne akaacha shule akaenda kwa nanilia kwa Fido.
Ndio.
Fido kumbuka kwa ana hela na yupo peke yake. Pesa alizotoka nazo nyumbani ni nyingi kuliko hata anazozipata. Kwa hiyo ana uwezo wa kulea hata watu watano, hata watu sita, hata watu saba. Alichoamua akaenda kanunua pikipiki 4 za kwa mara moja, akampa Kizamba naye akabaki nazo. Wakauza pikipiki 2, zikabaki pikipiki hizi.
Ndio.
Maisha yalivyoenda, mmoja alikamatwa akaenda akauza moja, ikabaki moja kama rondo alikuja kunipa mimi. Umeona eh? Ndo maisha yao kwa hivyo.
Ndio.
Ya, mimi wakaja nikaanza kutibiwa pale na yule dada yake. Nimetibiwa, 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 hatimaye nimepona. Kwa sababu ilikuwa sio mtu wa kuumia vile kusema nimekaa mwezi au miezi miwili, no, yani wa kunivunja. Yani nipiga tu ngana na maumivu ndani. Nenda kaomba ruhusa shuleni, mimi naumwa. Yule sister akawa ananitibia, nimepona, nikarudi skuli. Sasa kurudi skuli wakani
Na katika, nakukatisha kidogo, katika mambo ya hayo mnayofanya ya kuingia mtaani, kukwapua mali za watu, mlikuwa mnajiprevent vipi?
yeah.
Yani namaanisha kujilinda nyinyi, amkuwa labda mnatumia mbinu zingine, labda Nguvu za giza, mfano kutumia vitu kama hivyo, yani katika wizi wenu.
Nguvu za giza inakuwa kuja kutumia, yani tuseme uchawi unakuja kutumika vipi? Mshafanya tukio.
Ndio.
Sasa ile tukio mmefanya, wewe unahitajika bado uende shule na uwepo mtaani.
Ndio.
Na ile kesi haiwezi kajifuta tu hivi hivi. Ndio mnasafiri mnaenda katika mikoa ya watu. Ya mchina katika mikoa ya watu huko ndio inapatikana, unaweza kukutana na mganga, sio mmoja, labda ni wawili watatu, wanakuogesha dawa nini, fresh maisha.
Umeoga sana dawa.
Tumeoga sana dawa, njia panda, vunja sana nazi bro. Tumeroga sana, ila sisi tulikuwa tunaroga kesi ziisha, hatujamroga mtu. Tunaroga kesi iishe, sisi tunafanya mambo mengine.
Ndio, ndio.
Ya sisi tulikuwa hatuna ile future kusema labda kesho nitakuja kuwa nani au kesho mimi nataka niwe free, yani sio na kesi nitafute kesi nyingine. Ndio maisha tulikuwa tunataka sisi. Yeah. Kweli pambana hivyo hivyo. Nikapona, nikaingia zangu skuli. Ingia skuli, wakaniambia, pole bwana kwa kuumwa, kaka zako alikuja kuombea ruhusa hapo. Unapoa. Lakini kabla sijaenda shule, brother walikaa na mimi chini, akaniuliza kisa cha mkasa cha wewe kuitafuta 30,000 tu ni nini? Kwa sababu huna tabia kutafuta hela ya kusema hiki kiwango fulani na kihitaji. Wewe unatafuta pesa ya kula, haijalishi ni shilingi ngapi. Ila wewe ulikuwa na nia ya kutafuta 30,000 kama 30,000 ya shida gani? Mimi nikamwambia, kamuelezea. Akaniambia basi wewe sio mwanamke, achana naye.
Achana naye.
Hakufai katika maisha ya mbele. Bora uwe single kama tulivyo kuwa sisi, au piga achia twende kwao.
Hawajakwambia labda wewe ni mtoto mdogo, mahusiano katika mambo umri wako bado.
Hawana, yani hawana nanilia hiyo. Yani kitu hicho hawana. Wakwambia tu piga achia twende kwao. Ya hivyo hivyo.
Ndio.
Nikaenda shule, tukaendelea kusoma, lakini yule demu kwa nikimuona labda ni barabarani au wapi, kana mvungia. Lakini kutokana alivyokuwa mzuri, kana inaniwia vigumu sana mimi kumfanyaje? Kumkunjia. Ya. Ikaenda siku tukaongea, yakaisha. Kweli graduation yangu ya darasa la 7 ikafika. Nika graduate, wakaja wale ndo wazazi wangu, kaja shuleni nikachukua cheti changu, ile living yangu ya shule. Ya. Yule demu naye akagraduate, graduate tukaingia shule hatimaye sasa. Mimi nikaingia, nikaendelea kusoma government, lakini mwenzangu akaingia international. Kanalipia St Mary's na ipo Dodoma. Mimi nikasoma Umonga.
Asante Mary.
St Mary. Nilipoingia tu Umonga siku ya kwanza nikaanza na action, yani naenda kujiandikisha kwa sababu nilitakiwa niende na mzazi na mjomba.
Ndio.
Mjomba anaingia, nilimwacha mjomba atangulie, mimi niseme na mlinzi. Yaani utata niliokuwa nao mtaani na shule ya msingi nikaupeleka hadi sekondari.
Siku ya kwanza shuleni.
Siku ya kwanza nikamwambia mjomba anaingia getini, mimi nikabaki nje ya geti. Nikamwambia mlinzi, sura hii unavyoiona haijawahi kuzuiliwa getini toka nimeanza kusoma mpaka sasa hivi, na nitaanza na wewe. Nikaingia zangu ofisini. Ofisini kweli mwalimu alivyoniona jinsi nilivyo nini na dini nilikuwa nimeisoma, wakanipa ukatibu wa shule na ukatibu wa dini. Sasa hapo sasa ndo nikaa chizi. Na vyeo viwili shuleni. Ndio siku ya kwanza naingia shule na vyeo hivi.
Viwili.
Ya. Katibu wa shule wa dini, nika katibu wa shule wa mambo ya shule. Kana kimbiza kimbiza. Kweli imefika kipindi nikaingia form 1 ile nikasoma, form 2 nikasoma, namaliza form vile vile.
Na mtaani tabia zinaendelea vile vile.
Sio kama napoa, nazidi kuongezeka. Yaani uchizi, yani nilikuwa
Pale baada ya kupigwa tabia uliacha kwanza ama ulizidi kufanya?
nilizidi kufanya, tena nilikuwa nazidi kufanya kwa hasira. Kwa nini wamenipiga? Yaani kwa nini wewe umekuwa shuhuda? Kila aliyokuwa shuhuda nilikuwa namliza. Yaani kila nilikuwa nimemshuhudia katika macho yangu nikakukumbuka, kazi unayo. Nakuja na kuuliza. Umeona? Na pia sio kama toka nimepigwa ile siku pale chini nikakosa kufa, sio kama nilikuwa nimeacha, hapana. Nilikuwa nafanya lakini nilikuwa nakosa kukamatwa. Ya. Kanakosa kukamatwa. Nimeingia form ngapi? Form 2, form 3.
Ndio.
Nilipofika form 3 nikatoka pale nilipokuwa nakaa. Natoka pale nikaenda kupanga nyumba kubwa tu, vyumba vitatu na sebule, ndani kuna dining, kuna vyoo. Unajua nyumba imekamilika, lakini nilikuwa nakaa na mwanafunzi.
Na nilikuwa nalipa kwa mwezi, nilikuwa nalipa 150,000 mwezi huu, na mwenye nyumba alikuwa anataka alipwe miezi mitatu 450,000.
Mwezi mmoja.
Lakini mjomba nilikuwa sijiulizi kwenye kulipa. Sawa, natoa buku kwa mtoto anaolia njaa
Haraka sana.
sana. Yaani nilikuwa sipigizani kelele na baba mwenye nyumba, masuala ya maji, sijui umeme. Mimi umeme wangu sijawahi kutumia umeme wa shilingi 10,000 toka nimeingia kwenye ile nyumba. 30, 40, 50. Nikitia zangu umeme, maisha yale pale. Maji nilikuwa na unit naambia, yaani naambia bwana usije kusoma maji eti kila mwezi. Kama miezi mitatu, miezi minne, hela iwe nyingi, nikija kukabidhi kibunda chako maisha yanaenda.
Iwe nyingi.
Ya ndio nilikuwa na maisha yangu, nilikuwa na maisha fani A. Sijua. Sasa nipo shule form 3, shahama nini na kaza zangu pale najitegemea, msosi upo ndani, ndani kuna majiko nini, vyombo, kila kitu unavyojua nyumba imekamilika, imekamilika, nilikamilisha. Lakini sio pesa zangu. Pesa za raia.
Salaia.
Mimi nimeingia na pikipiki tatu na bado zile pikipiki tatu sitaki kutumia hata shilingi 100. Nataka zile pikipiki tatu zile. Ikazae pikipiki ya 4. Niwe na maisha fulani hivi. Lakini ukabaji sijaacha. Wizi sijaacha.
Mbali na kuwa na hizo pikipiki zote.
Mbali ya kuwa na hizo pikipiki zote, mbali ya kuwa na pesa sijaacha. Mchumba kweli, mchumba nakumbuka alirudiaga form 2 ile alirudia. Alafu nakumbuka msela nilipiga 1 ya 7. Form 2 nilipiga 1 ya 7.
Mwanamke yeye alifeli.
Ya yeye alifeli form 2 alifeli, yaani sikuficha alifeli 0 kabisa 0.
Muone umefaulu, mwanamke kafeli.
1 ya 7, 1 ya 7 niliandika. Umeona? Nikaingia zangu form 3, mwanamke yule akasema aache shule. Yaani aliporudia akasema mimi siendelee. Mimi naacha shule.
Shule.
Kweli mjumba mzee yule akamwambia bwana mimi sitaki kukuona kwangu tena kwa sababu hutaki kufanyaje?
Kwa sababu hutaki kusoma.
Hutaki kusoma, hutaki kusoma utafanya kazi gani? Sitaki kuona zaidi ya kuwa malaya. Sitaki kukuona kwangu. Nenda sasa ukaharibikie huko, sitaki kuharibika katika mikono yangu.
Hutaki uharibike wakati mimi nakuona.
Ya, yule mchumba sasa achofanya akanipigia simu. Roja ipo hivi na hivi, nikamwambia ah, yaani hiyo sio shida, yaani hapo yaani sawa na kumpiga chura teke. Njoo geto. Na kwa nyodo nikamfuata na pikipiki kwao. Kumchukua funga zake vitu vyake, begi yake, nikapeleka zangu geto. Mama mtu akawa ndani na kwa asubuhi naandaliwa maji ya kuoga naenda shule. Nikirudi namkuta yupo ndani kapika kila kitu nakula.
Wazazi wake walijua kwamba anaishi kwako?
Ah, wazazi wake sasa hapo kabla ya hapo walikuwa hawajui.
Ndio.
Umeona? Wakaanza kumtafuta. Ilipopita wiki mbili wakaanza kumtafuta. Kumtafuta akasemekana yupo kwangu, lakini walikuwa wanaogopa kuja kwangu. Wananielewa mimi ni nani. Sawa.
Ndio.
Pia wakawa wanahofia kwenda kuchukua polisi. Wanajua kaka zangu ni akina nani. Naweza nikakamatwa mimi, lakini kakaangu akisikia nimeletewa polisi fulani ndo kamletea polisi mdogo wako kukamatwa, wanaweza wakafanyaje? Wakawadhuru.
Wakiamsha hapo.
Kwa hiyo wakawa wanaogopa. Kwa hiyo wakawa wakija wanachungulia. Kwa hiyo mimi nikiondoka wanakutana na mtoto wao. Nikienda shule wanakutana na mtoto wao. Bwana rudi nyumbani hivi na hivi. Yule demu akakataa. Kaa naye kama miezi 6. Nikaa naye miezi 6 yule mwanamke.
Ndio.
Kaa naye miezi 6 tukaletewa barua na mwenyekiti wa mtaa. Ya barua mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa yule akasemaje? Kwamba yaani ile barua ilikuwa inasemaje jue? Kwamba mje hapa serikali ya mtaa tuna shida kuongea na nyinyi.
Ndio.
Sawa, wote wawili.
Ilikuwa barua ya wito.
Barua ya wito. Lakini mimi najijua serikali ya mtaa nisingetoboa. Nikamwambia wewe nenda. Mimi nakuja.
Tangulia.
Tangulia. Akacheza na akili. Akaenda, nikamwambia message vipi? Anajibu mzee wake. Wewe upo wapi? Wewe ndio tulikuwa tunakutaka. Kaona anye imeshanikosa. Hamjatumia akili. Mimi nina akili kuliko nyinyi.
Machale shakucheza.
Machale ashancheza, ngashtuka. Kaambia poa mimi nakuja. Nikavunja ile line, nikabadilisha line. Maisha line, maisha kaa naenda. Lakini sasa yule demu akarudishwa kwao kwenye kikao cha familia, akamwambia bwana sikiliza. Wewe hutaki, ni mtoto hataki kusoma kwa sababu karudia.
Ndio.
Basi tumuache asisome, ila tumtafutie fani ya kufanyaje? Ya kufanya.
Kufanya.
Kwa hiyo mpaka anavyozidi kukua Ile fani inamuingia kichwani na yeye anazidi kufanya kujitegemea. Unajua, yule demu huwezi amini alikataa fani. Sitaki kusoma tena, sitaki fani ya kitu chochote, mimi nataka nikakae na yule msela.